Mungu sana kwa siku ya leo. Tumeanza kesi saa ngapi?
Nyie ameni, njoni huku ili mpige picha
Saa 5 eh? Saa hizi saa ngapi? Saa 10 kasoro. Kwa hiyo jamhuri ilikuwa na mashahidi wao, basi bado wanaendelea. Sisi tunachomshukuru Mungu sana, bado tunamshukuru Mungu sana kwa sababu mchungaji wetu kaweza kutengeneza familia iliyo imara. Kanisa lilishafungwa na lishafutwa na kikosi kazi hakipo.
Ndio.
Waliopo hapa ni wanafamilia na wala wasijulikane kama ni wanakanisa. Hawa sio wanakanisa, ni wanafamilia, ni watoto wake, na hakuna mwanakanisa ambaye anaweza kampambania mchungaji wake kwa staili kama hii.
Amen.
Ukiona kuna watu wanasimama kwenye hatari kubwa kiwango hiki, basi ujue huyu ni mzazi wa hiari. Kila mmoja amependa, sio kwamba tumeanza kutangaziana, jamani, kesho tunaomba tukafike mahakamani. Kuna wengine hawa wametoka Songea, dada hapa ametoka Songea, mtumishi Alex hapa ametoka Songea, wametoka Kiwila, ametoka Kilosa hapa, ametoka Ntokela hapo.
Mm.
Sio kwamba tumetangaziana tuonane mahakamani. Kigoma, kulingana na ubaba, uhiari wa ubaba, ni mzazi wa hiari, ndicho kilichowafanya wafike hapa. Hawa wote sio kafikiri ni misukule. Kinachowafanya wasimame na mzee wao ni ile elimu ambayo wameweza kusaidiwa, ina maana kuishi kiwepesi. Huko kwingine kila mtu alishindwa kivyake na kwa namna yake, lakini huku kiongozi wetu aliweza kutusaidia sana, ama tulinufaika kwa elimu yake kuishi maisha mepesi.
Mm.
Ukiangalia kama kina Amoni hawa toka kulelewa kwenye bangi, sababu alikutwa yuko kwenye bangi kabisa na mke wake Mama Jaso huyu hapa, ametoka yuko hoi kabisa, mke wake hapa alikuwa hoi kwa hiyo hali mbaya, lakini leo imeondoka na kitambulisho chao.
Mm. Hali mbaya.
Lakini sasa mzazi aliweza kuwasaidia hawa watu mpaka leo wana akili nzuri, wana miji imetengemaa vizuri kabisa. Ukiangalia kila mmoja kwa faida zake hapa amemfuata Mbarikiwa. Kwa hiyo unaye comment sijui kafikiri una akili zaidi, hawa ni mazezeta, sio mazezeta. Hata hapa ningesema kila mmoja aongee kivyake, mungesikia ushuhuda na kila mmoja angeongea tabia yake na kujidhalilisha na kujisema. Na najua tu mnasema misukule hiyo ya Mbarikiwa. Jamani, misukule ya mtu
Misukule iliyo na akili mizima.
inayojilisha, inayojitegemea yenyewe, iliyo na akili, ambayo haina tamaa, haitendi dhambi,
Haina
Ndiyo.
haina mikopo, haina madeni. Ni misukule ambayo inajielewa, haina vikoba
Hayapo kabisa.
Najielewa
hapa, haina blaki hapa. Kwa hiyo ni jamii ambayo imesaidiwa kiwepesi sana na
Kabisa.
haina nyumba ndogo.
haina nyumba ndogo.
Watoto wengi wameanguka sana.
Wanazidi kunikumbusha hapa.
Hatuna nyumba ndogo.
Sasa ukiangalia watu waliowaita kina Petro, wakuu waliowaita kina Petro wakasema tunawasihi msinene tena kwa jina hili. Sasa unafikiri hivi usiponena kwa elimu kama hii ya kumfanya mtu awe mwepesi, jina la Yesu Kristo ambalo linarahisisha maisha, sio kukalili kunena kwa lugha, linarahisisha maisha, linampa mtu akili. Sasa kama utakataza tusinene kwa jina hili, unataka tunene kwa jina la nabii au kwa jina la mtume au kwa jina la nani? Kwa sababu elimu ya kiongozi wetu sisi ametupeleka kwenye mfumo wa Kristo moja kwa moja, hajatutegemeza kwake. Leo hii pasta amekamatwa yuko ndani, lakini sisi kama watoto basi unakuta ni kila mtu kanasimama kama kuku ka kienyeji, sio kwamba likuku la kisasa akidondoka mama basi na wengine hao wote hawaelewi wanakoenda. Hawa kila mmoja amesimama kwa elimu yake, na yule atakayekataza msinene tena kwa jina hili, huyo tutamshangaa sana, kwa sababu jina hili limetusaidia sisi, limeondoa tamaa, limeondoa madeni, limeondoa madawa ya kulevya, limeondoa mabangi, wake wawili wawili na waume watatu watatu, michepuko ya hapa na pale, limetufanya tuishi vizuri. Alafu kuna mtu pia utakomenti kwamba mnajifanya watakatifu, kwa sababu hiyo ndo ya kwanza kukomenti. Hatujifanyi. Yaani sisi tunazungumza ushuhuda, kwa sababu kuna mmoja alisema, we mama, sasa ulivyowasaidia hawa watu unajieleza ya nini? Si unaanza unajiinua sasa. Nilishangaa sana nikasema hivi mimi sasa nielezee nini? Nianze kusema jamani nilikuwa baa, nilizunguka huko wakati sijaenda. Sinazungumza yale niliyoyafanya.
Ndio.
Kwa hiyo kila nilichokifanya ndicho ambacho nitasimama siku zote Na nitakitangaza siku zote, kila mmoja hapa kwa faida yake atasimama na kutangaza.
Ndio.
Na ndio maana siku ya kwanza pasta hata alivyokamatwa, mtumishi wa Mungu Amoni huyu alienda kutolea klipu juu ya mti kuonyesha kabisa kwamba huyu mtu ametoka kwenye shimo, leo niko hapa, alafu leo hii mniambie huyu mtu tena afungwe, ana matendo mabaya. Kama huyu ana matendo mabaya, wengine tuwasemaje? Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi niwaambie kwamba baba yetu Mbarikiwa sio mchungaji wetu, baba yetu Mbarikiwa, mzazi wetu Mbarikiwa, kwa sababu kanisa tayari limeshalitoa. Tunaendelea kumpenda na hatutamwacha hata awe jela miaka 70. Bado maisha yake yanaendelea kwenye maisha yetu.
Ndio.
Ile elimu haipotei wala haifutiki. Leo hii hata mtu aache kukaa kwenye familia hii aende huko mtaani, anamkumbuka Mbarikiwa kwa elimu moja tu ya kumfanya mtu aishi kirahisi. Kaulize mtu yeyote aliyeiacha familia hii kaenda huko kwingine, yeye atakumbuka neno moja tu, huyu mzee kanisaidia kuishi kiwepesi. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Tarehe ngapi? Tarehe 10 kesi. Tarehe 10 mwezi wa 11. Basi tutaendelea na kesi ya mzee wetu. Mungu awabariki sana wanafamilia. Amen.
Sisi ni wale tunaotukanwa kwamba Mungu wenu hafanyi chochote kwa uasi Mungu, lakini bado tunakutegemea. Tunajua e Mungu, inawezekana siku zetu 7 hazijatimia kwa hesabu zako. Inawezekana siku zetu 21 hazijatimia kwa hesabu zako, lakini pia inawezekana sisi ni sadaka ya kuteketezwa Baba, ambao kuteseka makuwawa kwetu ndiko kutatengeneza hasira ya kisasi chako kwa waliotimiza uovu juu yetu. Mungu julikana, hata sisi tusipokuwa hai, we Mungu julikane, we Mungu julikane, mataifa wajue, komesha kiburi cha watawala waovu Mungu, mataifa yajue, komesha kiburi cha wazungu wanaonekana ndio miungu, ambao wakishasimama tu nyuma ya mtu anafanya kila atakalo. Mungu dhihirika we, Mungu onekana we, walau mara